Mkurugenzi wa shule za Real Hope zilizopo katika mji wa Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa na mjumbe wa kamati ya siasa CCM mkoa wa Iringa Dickson Mwipopo amekabidhi kompyuta desktop tatu aina ya Dell zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5, msaada wenye lengo la kuongeza nguvu ya utoaji huduma bora za afya kidigitali katika hospitali ya mji wa Mafinga. Akikabidhi kompyuta hizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mafinga Bi Fidelica Myovella, Dickson Mwipopo amesema ametoa kompyuta hizo kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha na kuendeleza utoaji huduma bora za afya, ambapo ameahidi kuendelea kujitolea ili jamii iendelee kunufaika hasa katika sekta ya afya na elimu, huku akisisitiza vifaa hivyo kutunzwa vyema na kuhakikisha vinatumika ipasavyo katika huduma za afya na sio vinginevyo kwa manufaa ya wananchi mjini humo.
Kwa majina ninaitwa Dickson Ildefonsi Mwipopo, mkurugenzi wa shule za Real Hope. Niliombwa na mganga mfawidhi wa hospitali hii ya Mafinga ambaye anaitwa TMO kompyuta tatu, na leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kuzileta. Tumeleta kompyuta kwa sababu kwa maana ya zile barua zilivyokuwa zimeandikwa, ziliandikwa kwamba wanataka kuboresha zaidi kwenye huduma ya jamii. Sasa sisi kama wadau kwa ajili ya kuunga jitihada za rais wetu Daktari Samia Suluhu, kwa maana ya vile anavyotoa vipaumbele kama kujenga majengo ya hospitali, kujenga majengo ya sekta ya elimu, mambo ya barabara, maji. Na sisi kama wadau nikaona sasa kama na mimi mdau nitoe kile ambacho ameniomba kwa ajili ya kusaidia mambo ya kidigitali, kwa ajili ya kufanya mambo ya uhifadhi data kwenye hizo kompyuta ambazo tumewaletea hizo tatu ambazo zina gharama kama milioni 5 na kidogo kwa Tanzania shillings. Tumetoa kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu, kwa sababu wakati mwingine wamesema kule maabara wakati fulani vipimo vinachelewa kwa sababu tu hawana kompyuta, lakini kuna kituo kipya kinafunguliwa cha Upendo, pia watapeleka kompyuta moja ambayo tunajua itakuwa imesaidia sana kwenye yale mambo ya kidigitali ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kwa ajili ya kuhifadhi data ili, lakini pia hata kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Unaokusanya mapato kwa kutumia mfumo utawanyikaji wa pesa unakuwa ni mdogo. Hivyo mimi naamini hiki ambacho tumekitoa leo kama shule za Real Hope kitaenda kusaidia kuhudumia jamii kwa ubora zaidi, lakini kitaenda kusaidia pia kuongeza mapato kwa ufanisi zaidi, kwa sababu tunakuwa tunahifadhi kwenye kumbukumbu sahihi. Lakini pia mimi nipongeze pia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa yale ambayo yanafanya. Miradi ambayo imekuja kwenye wilaya yetu ni miradi mingi sana. Miradi ya afya, miradi ya maji, miradi ya barabara na vingine vinavyofanyika na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu. Na ndio maana hata sisi tunajitoa kwa ajili ya kuongezea haya ili kumuunga mkono, lakini sisi tunaendelea kumuombea aendelee kufanya haya kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama yeye ndio mwenyekiti wetu wa taifa. Na nitoe tu wito pia hata kwa wadau wengine wale ambao wanakuwa wanafanikiwa kuweza kusaidia vitendea kazi kwa ajili ya jamii yetu, ni vizuri, kwa sababu hivi ambavyo tunapewa na Mwenyezi Mungu si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya jamii. Sasa kama kwa ajili ya jamii, basi turudishe pia kwenye jamii. Sasa kurudisha kwenye jamii, wakati fulani unaweza kuja kutoa kwenye hospitali, unaweza kutoa kwenye elimu, unaweza kutoa sehemu yoyote. Na ambapo tutoe wito, wakati mwingine hata barabara unaona tu imeharibika, ina mashimo, una matipa, unaweza ukapeleka mchanga kifusi pale ukaenda ukamwaga, na mwisho wa siku ashindilia, lakini ukawa umeepusha yale mashimo, magari yasiweze kuharibika. Hivyo mimi ninashukuru pia kwa ajili ya haya ambayo yameenda kufanyika siku ya leo.
Dickson Ildefonsi Mwipopo ni mkazi wa Mafinga, nimezaliwa kwenye wilaya yetu ya Mufindi kwenye kijiji cha Uhambila, kata ya Igombavanu, tarafa ya Sadani. Kimsingi nilipopata barua ya kwa ajili ya kuomba msaada wa hizi kompyuta ambazo ni desktop, nilifanya jitihada ya kutafuta Watu kwa namna ambavyo tunajua tukapata, na ndio maana leo tumeweza kukiwakilisha. Lakini nikisema kwenye cheo, mimi ni mkurugenzi wa shule za Real Hope, lakini pia ni mkurugenzi wa kituo cha afya DRH ambacho walikiandika pale DRL, lakini yenyewe ni DRH kwa sababu ni Dimetocasa Real Hope. Lakini ni mjumbe wa kamati ya siasa wa mkoa. Nimefanya haya kwa sababu nimewiwa baada ya kuwa nimeombwa kwa ajili ya kuweka data vizuri kama ambavyo wao walikuwa wameeleza mle kwenye barua, baada ya kuona kuna vitu vingine vinachelewa kufanyika kwa sababu ya kuwa hakuna sehemu ya kufanya ili kumbukumbu zikae vizuri, na niliona ni kitu cha msingi kufanya kwa sababu rais wetu Daktari Samia Suluhu anatoa vitu vingi. Sasa wakati fulani na sisi wadau ambao tupo tunalelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukaona na sisi tuweze kujitoa kompyuta tatu ambao kila kompyuta ina gharama ya shilingi 1,730,000, 1,730,000, nafikiri ukizidisha kwa hizo tatu nafikiri itakuwa kwenye milioni 5 na kidogo. Tumefanya hivyo kwa ajili ya kusaidia kuendelea kupata kumbukumbu, lakini tunapopata kumbukumbu wakati fulani pia tunaweza kujua hata wagonjwa walioingia wako wangapi. Tunaweza kujua hata dawa ambazo zimeingia ziko ngapi, kwa maana ya hata kuzimonita inakuwa ni rahisi. Tunaenda kidigitali sasa hivi, lakini tukisema tunaandika sana makaratasi, kuna wakati mwingine watu wanakuwa wavivu kusoma. Lakini sasa ukifanya kidigitali, mkurugenzi unaweza ukasoma ukiwa huko kule halmashauri, lakini DM1 anaweza akasoma hata akiwa safari, lakini hata mganga mfawidhi anaweza akasoma akiwa yuko hapa hapa ofisini, hata hajaenda maabara, hajaenda wapi. Kwa hiyo nadhani ni jukumu kubwa sasa sisi ni kutunza vifaa ambavyo tumevipata, kwa sababu wakati mwingine vitu vinaletwa alafu tena pia watumiaji hawafanyi vile ambavyo inapaswa. Ninadhani ni kitu cha msingi kutunza ili mwisho wa siku tuweze kukidhi mahitaji ambayo yanatakiwa. Lakini pia niseme wito huu wa kuniomba mimi leo, hata siku nyingine ikiwa imewezekana, tunaweza kuendelea kujitolea, kwa sababu hiki tunachokipata, hiki kidogo tunachokipata, Mungu ndo anayetupa, na anatupa kwa sababu ya jamii, sio anatupa kwa sababu yetu sisi. Hata sisi tukichukua kikiwa kingi hakina maana sana kama jamii inakuwa hainufaiki. Kwa hiyo hata maana ya kuanzisha shule zetu za Real Hope, kuanzisha kituo cha afya, tumeanzisha kwa sababu ya ili jamii iweze kunufaika na watu waweze kupata ajira. Hata kama wanaweza kawa wanapata mshahara, inawezekana wanaweza kawa hawaridhiki, lakini ya mkono unaenda kinywani. Kwa hiyo mimi niwakaribisha sana kwenye shule yetu ya Real Hope. Ni shule ambayo imekuwa bora kwenye halmashauri ya mama ya mji wa Mafinga. Ninadhani kukienda kwenye primary tumekuwa tukishika nafasi ya kwanza kwenye mtihani ya mikubwa kabisa, lakini ukienda kwenye sekondari tumekuwa tunashika nafasi ya pili baada ya Betheli sisi, lakini hata Betheli na wenyewe sasa tumeshika koti, sio muda mrefu nao tutawapiga chini, na wenyewe tulishawapa taarifa kwa sababu kama tumeanza mwaka 2010 na kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2019, lakini sisi hatujawahi kufelisha, lakini sasa hizi tunapata division 1 watoto wote, kwa hiyo tuna perform. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ambazo pia mnatakiwa kujivunia kama watumishi ambao mmekuja wapya. Kuna sehemu kama Real Hope ni sehemu ya kujivunia. Sisi pale tunatengeneza, hatutengenezi tu mtoto ajue kusoma. Tunatengeneza mpaka mtoto ajue kujitegemea. Akifika nyumbani anaweza kupikia chapati, anaweza kupikia mandazi, lakini heshima ambayo inafundishwa pale shuleni kwetu kwenye shule za mkoa wa Iringa sidhani kama inaweza ikawa ipo. Na kama hicho mimi naweza kaa nasema tofauti, unaweza ukafika pale hata ukatembelea shule lakini ukaona pia modality ya watoto wanaokaa pale. Sisi watoto wetu tunawalea ili wawe na adabu, kwa sababu tukiwa na kizazi kibovu ndio inatokea pia maadili mabovu. Tunaona kunakuwa kuna vitu vinavyotangaza viko vingi vingi, ni kwa sababu watoto wetu muda mwingi wakati fulani tunawaacha wanakuwa peke yao, wanakuwa na watoto wa kazi, lakini sisi tukimleta pale kwetu tunambadilisha. Na primary kule pia saizi tuna boarding. Saizi tuna boarding imeanza mwaka huu, na ukitembelea mabweni pia yako vizuri. Kwa hiyo pia niwakaribishe kwenye Taasisi yetu, taasisi ya Real Hope, ninaamini itafanya vizuri kwenye mtihani wa darasa la saba mwaka huu, ndo kwa mara ya kwanza. Mungu awabariki sana, niwakaribishe sana. Lakini pia niseme kitu kingine ambacho nilikuwa nimesahau. Mimi pia ni mkandarasi, na sio tu mkandarasi mdogo, ni mkandarasi mkubwa. Nipo class 1. Tunashika miradi mikubwa kabisa. Mfano tu kama hivi sasa hizi nimepata barua jana si ya mradi mkubwa kabisa pale Mkwawa kujenga jengo ya ghorofa 4. Kwa hiyo kuna wakati fulani pia tupate fursa. Nyinyi mkiwa na kazi, mkipeleka hela ikienda Dar es Salaam haisaidii wakazi wa Mafinga. Sisi tusitafute tu kazi Mwanza, tusitafute kazi Tanga, maana sasa hivi tuna kazi Tanga, Mwanza, Geita, Simiyu, Musoma, Morogoro. Tusitafute tu hela kule kuleta hapa. Hata hela za kwetu pia nitakuwa tuzibakize wakati fulani, ingawa ni za Watanzania wote. Na ndio maana sisi tunatoka Mafinga tunaenda Tanga. Lakini wakati fulani tukibaki hapa jamani, kinasaidia watoto wetu, shangazi zetu, wajomba zetu. Asante.
Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo, lakini nikushukuru mkurugenzi wa Real Hope, lakini pia ni mkurugenzi wa kituo cha afya DRH, lakini ni mjumbe wa kamati ya siasa CCM, si ndio? Mkoa. Kwa vyote hivyo kwa pamoja tunasema asante sana. Kwa niaba ya halmashauri mimi naomba niseme na kushukuru sana kwa huu msaada uliotoa, sababu kompyuta tatu ambazo zina zaidi ya milioni 5 fedha za Kitanzania, tunasema asante. Kama mwenzangu alivyosema, sisi serikali inathamini sana wawekezaji, na wewe ni mmoja wa wawekezaji katika halmashauri, ukiacha na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, unatekeleza ilani yetu, lakini pia ni mwekezaji. Kama ulivyojieleza mwenyewe, ulivyojipambanua, kwanza una shule ya Real Hope ambayo ina msingi na sekondari. Kuna wazazi wanawekeza hapo, lakini jamii ya hapa inasoma. Lakini pia una kituo cha afya kama unavyosema, kinaongeza kwenye idadi ya miundombinu ambayo iko hapa. Jamii yetu ya Mafinga inafaidi. Kwa hiyo kama inapunguza jamu kwa popote vile, nyie ni wawekezaji. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameiwekea kipaumbele sana hiyo sekta ya uwekezaji, maana hata wizara imewekwa pale. Sasa katika hili, hii ni moja ya vitendea kazi vya watumishi. Pamoja na kwamba serikali imeweka nguvu kubwa sana kwenye sekta ambazo zinahudumia jamii. Utakuta ni afya, elimu, maji na vitu barabara. Sasa kwa hili la kuunga mkono vitendea kazi kwa watumishi wetu, lakini si tu kwa watumishi, kama ulivyosema, kompyuta zinafanya kazi nyingi. Kwanza zinarahisisha kuweka kumbukumbu. Hata kama una update information zinakuwepo, lakini hata kama zinaongezeka unaboresha kile kilichopo. Hata kama unatuma basi zinakuwa zina uhalisia. Unaweza ukaziedit haraka, lakini zinahifadhika kiurahisi. Lakini pia hata tuweze kupata takwimu sahihi za mambo mengine, vifaa tiba. Yaani hapo vitatunza vitu vingi. Fedha zinazopokelewa, dawa zinazopokelewa, wagonjwa wanaoatendi hapa kwa huduma mbalimbali, lakini vifaa tiba. Lakini tunajua Mheshimiwa Rais kama ninavyosema amewezesha sana hizi sekta na anawezesha kwenye miundombinu kama ulivyoona hapa. Umefika uko hapa hospitali, lakini unaona kuna miundombinu mingi tu hapa. Kuna miundombinu ambayo inaendelea kujengwa hapa ina milioni 900. Kuna ICU, kuna jengo la mama na mtoto, lakini kuna jengo la kufulia.
Lakini pia kuna mochwari iko pale yenye shilingi ya milioni 63 ipo imekamilika pale. Lakini grade 1 hapa ipo la milioni 158 kwa mapato ya ndani. Lakini hata kama mapato ya ndani, yote hayo ni maelekezo ya serikali ya awamu ya sita ambayo inazungumzia kwamba unapokusanya fedha mapato ya ndani hakikisha asilimia kwa zinatofautiana. Halmashauri zinazokusanya kiasi fulani kiasi inapeleka asilimia 40, wengine wanaokusanya nyingi wanapeleka asilimia 60, wengine 70. Lakini kwetu sisi kwa maelekezo kwamba angalau asilimia 40 ya mapato ya ndani nayokusanya peleka kwenye maendeleo, wengine watapeleka asilimia 60, wengine 70. Kwa hiyo hata ziwe fedha za mapato ya ndani, ziwe fedha za serikali kuu, yote ni maelekezo ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na wewe sasa kwenye miundombinu, kwa sababu serikali inatoa vifaa tiba lakini na vitendea kazi, lakini kuendana na upanuaji wa huduma, lakini na jamii kwa ujumla, kila siku tunaendelea kuongezeka, haviwezi vikatosheleza. Na hii wadau mnaingia kusapoti serikali kwamba kutokana na ule uhitaji lazima haiwezi kutosheleza siku zote au watu wote kwa pamoja. Ndio maana tunashirikisha wadau wa sekta binafsi. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Kwa niaba ya halmashauri mimi nasema asante sana, sababu ungeweza usitoe. Kwa kama tunajua CSR kuna wengine unaweza kukuta hawatoi, lakini wewe umetoka tulikuwa tunaongelea hapa umeleta kompyuta mbili, lakini ghafla umeleta nyingine ya tatu. Hongera sana na tunashukuru. Kwa kweli usichoke, tuungeni mkono, ungeni mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, na sisi tunaahidi na wenzangu hawa idara ya afya kuzitunza au tuseme kuvitunza hivi vitendea kazi, tuhakikishe lengo la wadau, lengo la serikali vinakuwa salama na vinatumika salama. Na unajua wadau wana chip in kwenye mipango ya serikali. Kama isingekuwa kuna umuhimu wa hivi vifaa, wala hatungeona kuna umuhimu wake. Lakini kuna vifaa hivi ni muhimu kama walivyosema wenzangu, tuko kwenye kidigitali zaidi, tunatakiwa vitu tupunguze zile paperwork. Sasa hivi hata kwenye mifumo tunatakiwa tupunguze sana mafaili. Tunatakiwa watu waripoti kwanza tuna control mapato. Haya mapato yanatakiwa yaende kwenye mifumo na tuna install huku mapato, kwamba kwa sasa hivi mifumo tunavyoendelea kuinstall mifumo imeimprove sana mapato ya serikali inayochangia user fee. Ndio maana inafika mahali sasa hivi unavyoona miundombinu hapa ya kutumia mapato ya ndani, kama tunavyosema wodi daraja la kwanza limetumia mapato ya ndani, lakini na ile mochwari limetumia mapato ya ndani, kwa sababu tuna kila wakati tunaongeza mapato, lakini kinachosaidia ni pia hii mifumo ambayo ina control nzuri ya kuhakikisha kile kinachokusanywa kinaingia kwenye taarifa vizuri na kinaratibiwa vizuri. Kwa hiyo ninashukuru sana, ninakushukuru sana tena mdau wetu, mwekezaji. Tunawakaribisha na wawekezaji wengine tushirikiane pamoja. Mazingira tunaendelea kuyajenga, maeneo bado yapo. Asanteni sana, asante.
Hakika kama ambavyo tunaagizwa kama wazawa wa Tanzania, tuipende Tanzania yetu. Kuipenda Tanzania yetu ni kwenda na falsafa na ideology ya nchi kama inavyokwenda. Sasa hivi tunamsikia sana Mheshimiwa Rais anazungumzia masuala ya maadili, anazungumzia mambo ya uzalendo, baada ya kuona kuna matendo mengi ambayo yanaashiria kufanya mmomonyoko wa maadili kwenye taifa letu. Lakini kinachofanywa na shule za Real Hope ndicho ambacho kinatembea kwenye nyayo za Mheshimiwa Rais. Kwa tunapongeza sana jambo hili kwa sababu mnaanza na wale watoto wadogo ili kwamba wakifika kwenye umri ule wa kufanya mambo makubwa basi wafanye wakiwa na maadili mema, waendelee kuijenga nchi. Mkurugenzi, hapa leo unapokea hii Msaada kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba wamejaliwa, lakini wanarudisha kwa jamii, wanafanya CSR. Na ni kweli kwamba katika watu ambao wamefanikiwa sana, wanaendelea kufanikiwa sana pale ambapo wanafanya kurejesha kwa jamii. Hii ni ibada wanayofanya. Mwenyezi Mungu pia anaona na anaendelea kuwabariki zaidi. Mheshimiwa Rais kwenye zile fuara zake anazungumzia mambo ya kujenga taifa. Kinachofanyika hapa ni cha kujenga taifa, mkurugenzi, kwa maana kwamba tunapata nyenzo za kufanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Rais sasa hivi anazungumzia Tanzania ya mifumo, Tanzania ya kidigitali, Tanzania ya mitandao, kwamba tuweze kurahisisha utoaji wa huduma zitolewe kwa kiwango kilicho bora, lakini kwa uharaka na ufanisi ulio mzuri. Sasa kwa maana ya internet, kwa maana ya mifumo, barabara yake ni vifaa hivi vya teknolojia, kwa maana ya kompyuta na vinginevyo. Sasa tunakwenda kupata hizi kompyuta kama ambavyo wamesema. Kwa kweli sisi tunafurahi na tunaona kabisa kwamba viongozi wa taasisi hii binafsi mnafanya kile kitu ambacho wanasema tunajenga nchi kwa pamoja. Serikali inafanya sana na tumeona, mkurugenzi wewe ni shahidi, miradi hapa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa, amefanya pakubwa mno. Lakini pia sekta binafsi inakuja kwa ajili ya kujaziliza pale panapopungua. Kwa hiyo pia tunashukuru sana.
Tutangulize neno la shukrani kwa ndugu yetu Dickson ambaye ni mkurugenzi wa Real Hope, lakini pia ni mdau wetu sisi kama idara ya afya, kwa sababu yeye ukizungumzia swala la public private partnership, yeye ni mdau wetu kwa sababu yeye ni mmiliki wa kituo cha afya DRH. Tunaahidi sisi kama idara tutaendelea kuboresha huduma katika hospitali hii, na tuliziomba hizi kompyuta kwa lengo hilo moja tu la kuboresha huduma kwa wananchi wetu, kwa maana mojawapo ni kuongeza kasi ya wagonjwa kutoka katika eneo hili, yani kupata matibabu, kwa maana kwamba wakienda kwa mfano maabara wanachukua muda mrefu kwa sababu kompyuta iko moja. Sasa baada ya kupata hizi kompyuta, moja hapo itapelekwa wapi? Maabara. Lakini pia chumba cha upasuaji. Na ile ya tatu ambayo umetuongezea tunaipeleka kituo cha afya Upendo ambayo tunakusudia kuanza kutoa huduma za afya. Basi baada ya kusema hayo, niseme tena tunakushukuru na nitoe rai sasa kwa wadau wengine, kwa sababu mahitaji ni mengi katika hospitali yetu hii, na hasa sio hospitali tu, hata halmashauri yote ya mji. Tuna vituo vingi vya afya tunaendelea kuvijenga kwa kasi kubwa ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita. Tuna kituo cha afya Upendo nilichokizungumzia, tuna kituo cha afya Bumilayinga, lakini pia tunajenga zahanati Kikombo, tuna kituo cha afya kipya kile cha Ifingo ambacho kimeshafunguliwa, bado kina uhitaji wa kompyuta. Kwa hiyo niwakaribisha wadau wengine ili waweze kutusaidia na tuweze kuboresha huduma kwa wananchi. Asante sana.